Hujambo mtazamaji wa UBC TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari ambapo tunatangaza moja kwa moja kutoka studio zetu zilizoko mjini Kampala. Naitwa Bella Masangano na moja kwa moja katika habari ya kwanza. Uganda inapitia mapitio ya rika kuhusu uwazi wa kodi na kubadilishana taarifa. Ukaguzi utafanywa kubaini utekelezaji wa kiwango cha uwazi na kubadilishana taarifa kwa madhumuni ya kodi. Kulingana na Wizara ya Fedha, mapitio ya rika yanakuja kwa manufaa katika jitihada za kukabiliana na ukwepaji wa kodi na kuimarisha uhamasishaji wa rasilimali za ndani.
Mr. Mugabe is here.
Uganda was already reviewed under the first round of reviews of the standard in 2015, in 2016, and received a largely compliant rating. So this is the second review of Uganda implementation on the legal framework. And what's different in this review from the first review is that Uganda is now being assessed against the updated terms of reference of 2016.
From this meeting, we are hopeful to receive coherence in responses to Uganda's peer review report for the comfort of the assessors. Timely and adequate responses to the questionnaires are key in the progression of the peer review. Therefore, as agencies, we have the power to determine the rating of Uganda's peer review report by illustrating that we have the legal framework in place for the availability of legal and beneficial ownership information, accounting information, and banking information that in practice, this information can be accessed by URA upon request and in some cases directly as a result of system integration and liaisons.
We have done a lot. As I mentioned earlier, a number of laws have been worked on to enable us access and exchange information. The Companies Act, the Cooperatives Act, the Trustees Act. I mentioned the list of laws that have been worked on. But very recently, we also got a new law on automatic exchange of information passed by Parliament for the first time. So in terms of the legal framework, we've done a lot. But even in terms of preparedness of safe exchange of information, protection of our information systems, we have also made significant strides. And also the participation of many agencies. So all these stakeholders are now involved, they know the benefit, and we are working together as a team to make Uganda compliant. So we feel quite prepared, and we are hoping for a compliant review that will enable us to join.
Waziri wa Nchi wa Masuala ya Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Helen Grace Asamo amewaonya watu ambao wanajifanya kuwa wakalimani wa lugha ya ishara inayotumika na viziwi. Badala yake anawashauri waende kupata mafunzo ya lugha ya ishara katika idara za chuo cha Kyambogo zilizoanzishwa na serikali na wapate nyaraka kuonyesha kuwa walisoma lugha hiyo. Waziri Asamo anaarifu kuwa walemavu wa kusikia na kuongea wana haki ya kufaidika na mipango ya serikali bila kubaguliwa, na ametangaza kwamba muungano wa viziwi nchini umetimiza miaka 50 tangu uundwaji wake.
My ministry is glad to partner with the Uganda. Bridging communication between the deaf community and the hearing community is a matter of having sign language interpreters added into the system in order to remove the barriers to communication that hinder effective communication. Why are you doing what you're not supposed to do? I think you have seen somebody pretending to be a doctor, puts on a gown and goes, but when you are got, you are put in. So even sign language interpreters, we are very conscious and we can know it. Some of us who have been in the field. Personal, one time I had a sign language interpreter. He's sitting with a deaf person, he's not signing, but he's enjoying looking at me, and then it just touches the person and says, but this is not the signs I know. So you get to know that this person is a fake. First of all, by the position. You see how these people position themselves. They are not signing from any corner. You already know that that one is a fake what?
Sign language interpreter. And because somebody knows that there's a workshop, we are maybe we just organize a workshop and there's going to be allowance of some 20,000. I can come and pretend that I'm the one now working with this deaf person, and I get Robert on the corner there. I say, let me go with it, I get some allowance. And if Robert is also stupid as a deaf person, he says, you get the money and we share. The both of them, the law will catch up with them. Because you is bringing a fake interpreter and you is using a fake person, just like corruption. So I think the issue is why we are going for certification under Kyambogo University, government institution, is to get to know who are the qualified ones. We are not going to entertain people to bring other people. And this also goes to you, the media houses. Some of your interpreters on TVs, you really see they don't have standards of a sign language interpreter. Sign language interpreter are not supposed to overdress, lipstick everywhere, earrings are running up to down. That is not what a sign language interpreter is supposed to do. So if there are some out there who are already on your TVs, warn them, because when you overdress, the attention now comes to look at your beauty instead of looking at the what? The message.
Mbunge mwanamke wa wilaya ya Buyende ametoa msaada wa chakula kwa watu ambao waliathiriwa na mvua ya barafu wilayani humo. Msaada uliotolewa ni pamoja na mahindi na maharage. Waliofaidika na msaada huo ni wakazi wa Chidera na kaunti ya Buyanga ambao waliharibikiwa mashamba pamoja na kupoteza makazi na mifugo yao kufa. Zaidi ya familia 300 ziliachwa bila makazi. Wakati wa upokeaji wa msaada huo, viongozi wa maeneo hayo wameiomba serikali kuwapa miti ya kupanda kama njia ya kukinga upepo mkali unaotokea maeneo ya ziwani.
Thanks.
Tupate mapumziko machache tu kutoka studio.
Nibanyeta kandi nanye ninyeta Sezi Nuwagaba, commercial officer ahabwa Ntungamo District Government.
I am Sezi Nuwagaba, the commercial officer for Ntungamo Local Government. I express my gratitude to God for this platform and the Emyooga initiative brought to us by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, as it has positively transformed the lives of the people in Ntungamo, whom I have known for a long time. When you visit the beneficiaries of this program, you can easily witness the significant positive changes in their lives. The audit report demonstrates that despite their leader being deaf and blind, profits are being made, highlighting how this program has actively engaged and involved every individual. Initially, we received 2 billion and 650 million Uganda shillings. Each constituency received 530 million Uganda shillings. I would like to express my gratitude to this platform for providing us with the opportunity to share information about the Emyooga program. Our special thanks go to the President for initiating the program, and additionally, I would like to mention that there are numerous similar projects in Rubare and Ntungamo.
Karibu tena na katika kuangalia habari ya mwisho kwa siku ya leo, chama pinzani cha FDC kimegawanyika katika makundi mawili. Mgawanyiko huo umetokea baada ya upande mmoja wa chama hicho kupoteza imani na viongozi wao na kuwachagua viongozi wapya. Katika mkutano maalum ulioandaliwa na mwenyekiti wa FDC Waswa Birigwa huko Katonga, Kampala, viongozi wapya wa muda wamechaguliwa. Mkutano huo ulikuwa ufanyike Busabala Nature's Resort Beach, ila ukashindikana baada ya polisi kutoa amri kwamba usifanyike, huku baadhi ya barabara zikiwa zimefungwa kwa matengenezo. Wiki iliyopita polisi ilimwandikia barua Mwenyekiti wa FDC Bwana Birigwa na kumshauri kwamba wamalize tofauti zao zilizo ndani ya chama kabla ya kuitisha mkutano huo maalum. Baada ya kufanya mkutano huo kisiri, mwenyekiti wa FDC ametangaza kuhusu viongozi wapya wa muda waliochaguliwa na watachukua nafasi za viongozi waliokuwa katika ofisi za eneo la Najjanankumbi. Kwa sasa meya wa jiji la Kampala Erias Lukwago aliyejiunga na FDC mwaka 2020 amechaguliwa kuwa kiongozi wa muda wa chama hicho, akichukua nafasi ya aliyekuwa kiongozi wa chama hicho Patrick Oboi Amuriat, huku mwingine Harold Kaija akichaguliwa kuchukua nafasi ya Bwana Nathan Nandala Mafabi aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho. Mtazamaji wa UBC TV, kufikia hapo sina la kuongeza ila na kushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari kwa siku ya leo.
UBC, inspiring Uganda.